Yap, yeah, yes. Wadau wangu wote katika mitandao ya kijamii ya Maziku tena ndani ya nyumba, nipo Chanika Nyeburu, jiji la Ilala, Dar es Salaam, na kuletea mradi wetu wa viwanja. Kama unavyoona mradi wetu ni mkubwa sana. Viwanja vinapatikana Chanika Nyeburu, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Viwanja vina ukubwa wa square mita 400, yani ni 20 kwa 20. Viwanja hivi vinauzwa milioni 4,500,000. Huduma zote za kijamii zinapatikana. Nikizungumzia huduma za kijamii, maana yake shule, maji, hospitali, usafiri, umeme, masaa 24. Na hivi viwanja ya unaweza ukatoa nusu ya pesa ukapewa ndani ya mwezi mmoja mpaka miezi 2, ukamaliza pesa yako ukajipatia kiwanja kwa shilingi ya milioni 4,500,000 kwa pesa ya Kitanzania. Karibu sana mteja, hujachelewa bado, pesa ni ya kwako, viwanja bado vipo ya. Karibu sana ujipatie viwanja hivi bila kukosa. Unachelewa nini sasa? Maisha ni nyumba, maisha ni nyumba. Bila ya kiwanja huwezi kupata nyumba. Karibu sana ujipatie viwanja ili ukamilishe ndoto zako na maisha yako. Maziku tena anaendelea kukuletea vitu vizuri vya bei poa. Twende.
Mm.
Kama unavyoona mradi mzuri uko safi kabisa. Viwanja viko safi, tambalale. Ukizungumzia tambalale maana yake hakuna mibonde wala milima. Viwanja viko safi, hata mvua inyeshe miaka 100 maji hayakai. Huduma mbalimbali zipo, ukihitaji kokoto, ukihitaji mchanga, ukihitaji tofali unapata karibu na viwanja hivi. Mteja hujachelewa. Kwa mawasiliano ni 0746 92 60 37. Namba nyingine ni 0659 92 55 18. Watu wote mnakaribishwa. Kama mnavyoona viwanja viko safi kabisa. Ukizungumzia safi kama ninavyowaambia, bajaji zile pale zinapita kutoka barabara lami mpaka hapa ni shilingi 500 kwa bajaji, na kutoka barabara lami mpaka hapa kwa pikipiki ni shilingi 1000. Mteja hujachelewa, viwanja viko karibu na barabara kubwa. Kutoka barabara ya lami mpaka hapa unatembea dakika 5. Karibu sana ujipatie viwanja vyetu. Huu ni mradi mpya, tuko Nyeburu kabla ya Chanika mwisho. Karibu sana mjipatie viwanja hivi kwa gharama nafuu kwa milioni 4,500,000. Tunawapenda sana, tunawajali sana. Mwenyezi Mungu awabariki na muweze kutimiza ndoto zenu za maisha yenu. Asanteni sana.